Where you're coming from.
Tupige makofi kwa Yesu.
Give Jesus a hand clap.
Angalia jirani yako mwambie unaye alama.
Look at your neighbor and say them, do you have a mark?
Mwangalie mtu mwambie unaye alama.
Do you have a mark?
Haleluya.
Hallelujah.
Usiwahi fanya mtu rafiki yako
Don't make friend with someone.
ambayo hana alama inayowakilisha story yake.
Do not have a mark that symbolizes their history.
Hana alama ya maumivu inayowakilisha habari za maisha yake.
He doesn't have any pain that shows his history.
Kwa sababu hata kama wewe unaye alama ya maumivu,
Because even if you have a mark of pain,
hawezi kutambua kwa sababu yeye hana alama ya maumivu.
he will never recognize because he doesn't have one.
Ngapo umeelewa ninachosema?
How many of you understand?
Nataka unipe masikio.
I need you to give me your ears.
Hii ni hatari sana na ni nzuri.
It is very dangerous, but at the same time, very good.
Lakini itakusaidia kwenye maisha yako
It will help you into your life.
ili ujali alama ulionayo.
So make sure you put importance for the mark you have.
Biblia inasema hivi, Tomaso akamwambia, onyesha alama ndio tuongee.
The Bible says, and this man told Jesus, show me the mark and then we will talk.
Atalabayanda. Nimempenda huyu mwanaume leo.
I've been taught.
Onyesha alama ndio tuzungumze.
Show me the mark and then we will talk.
Wewe umesema ndio Yesu.
He told me that he is Jesus.
Na tunajua Yesu tumemzika.
And I know Jesus will bury.
Wacha maneno mengi mzee.
Don't have many words.
Onyesha alama ndio tuzungumze.
Show me the mark and then we will talk.
Ama hakusema?
Alisema,
Onyesha alama ndio tufanyaje?